Hatutaki kuwa karibu na watoto wetu wa kike, maana mambo haya ya taulo za kike, baba ukiwa na upendo kwa mtoto wako wa kike tu, ukajua huyu ameshavunja ungo, ukaamua wewe baba tu bila kumshirikisha mama, ukaenda dukani ukamtafutia wewe baba pedi hizi mwanao wa kike, ukamwambia bana, boksi lako hili hapa, utajenga ukaribu na upendo mkubwa kwa mtoto wako wa kike, na itamjenga kwamba baba kumbe ananipenda, jambo hili si la kificho kwa baba yangu. Utamsaidia. Lakini ukiwa baba huna habari na mtoto wako wa kike, unamwachia mama tu akatafute pedi, hujamsaidia mtoto wako wa kike. Jifikirie wewe kama baba. Je, wamezungumza hapa, ukienda kwenye maofisi kuna viboksi vile juu pale vya mzigo. Sasa mzigo unaonunua wewe, weka mzigo kwa mtoto wako wa kike ili uweze kumsaidia. Kwa hili jambo la kuzungumza na mtoto wa kike kama baba ni jambo la muhimu sana sana, usimwachie mama. Maana baba unajua mtoto wa kike ameshavunja ungo, unasema ngoja aende kwa bibi yake somo, sijui tunavyoambiwa, au sio? Kwa hiyo usimwachie somo tu, lichukua wewe kama baba, ni lako, si la mama tu. Kufanya hivyo utaisaidia taifa letu. Ukimsaidia mtoto wa kike umesaidia taifa zima. Kwa hili ni jambo la muhimu kama wazazi. Lakini jambo jingine, swala hili tusiwachie walimu tu, kwamba walimu watoto wanasoma masuala hedhi salama, kutoa elimu lio la walimu. Hapana, mtoto anaanza kulelewa na wazazi wenyewe. Kwa hiyo wazazi tuchukue jukumu letu la kuanza nyumbani. Mtoto akitoka kwenda shule, inaongezewa tu maarifa zaidi na mwalimu. Kwa hiyo swala la elimu ni jambo kubwa na muhimu, na sisi kama serikali tutatoa maelekezo.
Tunashukuru wadau wote, tunashukuru serikali, mkuu wa mkoa, ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya mkuu wa wilaya, makampuni, mashirika ambayo sio ya kiserikali ambayo yamesaidia kuweza kufanikisha hafla hii, lakini pia wameweza kuchangia kuweza kuhakikisha kwamba shirika la Afya Plus linaanzisha maabara za pedi, lakini pia linaanzisha kujenga sehemu za kunawa mikono kwenye shule zetu.
Mpaka sasa hivi mmewafikia wanafunzi wangapi na shule, lakini plan ni nini sasa kwa msimu ujao?
Hadi sasa hivi tangu shirika limeanza tumeshafikia wanafunzi 66,000 katika upande wa shule za msingi na sekondari, katika kuhakikisha kwamba wanapata maji, lakini elimu ya afya ya uzazi na hedhi salama. Lakini pia tumekuwa tukitoa elimu ya jinsi ya kutengeneza taulo za kike au pedi za kufua ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata elimu na wanatengeneza taulo za kufua na wanaweza kubaki shuleni hasa wanapokuwa katika siku zao. Na katika huo tumeweza kufikia wanafunzi zaidi ya 30,000 katika mkoa wa Iringa. Shirika la Afya Plus tuna plani kuanzisha maabara za pedi kwenye shule za mkoa wa Iringa. Ni plani ambazo zilikuwa zipo katika kama matokeo ya Afya Plus Second Wash Gala, lakini pia tumepata mdau ambaye tunaendelea kufanya naye kazi katika kuhakikisha kwamba tunafikia shule nyingi zaidi. Maabara za pedi zitakuwa zinazalisha pedi shuleni kwa kuhakikisha kwamba walimu na wanafunzi tunawapa elimu jinsi gani wanaweza kuzalisha pedi kwa kutumia matilio au rasilimali ambazo zinapatikana kwenye jamii yetu. Hivyo tutaomba serikali iweze kutuunga mkono kuhakikisha kwamba inaweza kuhakikisha kuna fungu la kununua matilio kwenye hizo shule, lakini pia walimu na wanafunzi waweze kushirikiana na Afya Plus kuhakikisha kwamba wanakuwa na uelewa sahihi na kuhakikisha kwamba zile pedi haziuzwi, zinatolewa bure mashuleni.
Kupata taulo za kike ziweze kupungua gharama na kuweza kupatikana kwa urahisi.
Ila pia napenda kuwashauri Afya Plus pia waangalie vijijini ambako ndio kuna changamoto kubwa zaidi. Wengi hawana uwezo wa kununua hizi taulo za kike ambazo zinapatikana madukani. Kwa hiyo nashauri kwamba wazo lao la kuweza kufungua hub ambazo zitakuwa zinatengeneza taulo za kike ziweze kuzingatia pia punguzo ya bei kwa ajili ya mabinti walioko vijijini.